Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba. Twende tukaimulike kunani huko Msimbazi. Taarifa inasema kwamba klabu ya Simba imetangaza kumsajili mchezaji Awesu Awesu kutoka klabu ya KMC kama mchezaji mpya wa klabu hiyo kuelekea msimu mpya kimashindano wa 2024 2025, ambapo Awesu Awesu ataungana na wachezaji wenzake nchini Misri, ambapo klabu hiyo ya Simba imeweka kambi kujinoa na msimu ujao wa kimashindano, ambapo Simba ina malengo ya kufanya mambo makubwa kwelikweli katika mashindano ambayo itakuwa ikishiriki, ambapo Awesu Awesu ni mmoja wa viungo ambao walikuwa mahiri sana katika upigaji wa pasi, na msimu uliopita anaingia katika viungo ambao walikuwa akipiga pasi nyingi katika ligi kuu soka Tanzania bara, na sasa ameweza kuungana na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba inakuwa ni klabu nyingine kubwa kuwahi kuitumikia, ambapo kiungo huyu ambaye alishawahi kuitumikia klabu ya Azam FC pia amewahi kuitumikia klabu hiyo, lakini huko hakuweza kufanya vizuri wakati akiwatumikia, na sasa ameweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa kutoka ndani ya klabu ya KMC zinaeleza kwamba Awesu Awesu ameweza kuungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kulipa shilingi milioni 50 za Tanzania kama fedha ambayo ilikuwa inahitajika kwa ajili ya kuvunja mkataba wake. Manake amekwenda kuvunja mkataba wake kwa shilingi milioni 50. Manake moja kwa moja ujio wa Awesu Awesu katika kikosi cha Simba unakwenda kuongeza nguvu ama unakwenda kuongeza idadi ya viungo ambao wanakwenda kuitumikia safu ya ushambuliaji wa klabu ya soka Simba, na miongoni mwa faida ambayo anakwenda kuipata moja kwa moja katika kikosi cha Simba ni kumtumia mchezaji huyu kutokana na uwezo wake mkubwa katika upigaji wa pasi. Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kutulia na mpira, wana uwezo wa kutuliza kiungo, wana uwezo wa kushambulia vizuri kwa kasi, na pia wana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ambazo zinafika kwa wakati eneo husika. Maana yake washambuliaji wapya wa Simba ambao wamesajiliwa, basi moja kwa moja watakuwa na faida kubwa ya kufikishiwa mipira kwa wakati ili aweze kupasia kwenye nyavu. Lakini pia mbali na hapo, Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga. Manake viungo wengi wanakuwa na uwezo wa kufunga. Awesu Awesu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya jambo hilo. Kwa moja kwa moja Simba anakwenda kufaidika na mchezaji huyu, mchezaji ambaye ana uzoefu na ligi kuu soka Tanzania bara, ambaye ametumikia kwa muda mrefu, ingawa katika mashindano ya kimataifa hajawa na muda mwingi sana wa kuweza kutumika huko. Nadhani Simba ndio itakuwa sehemu sahihi ya wewe kuweza kufanya makubwa katika mashindano ya kimataifa. Ni kipaji kikubwa cha mpira. Wamempoteza Clatous Chota Chama, imebidi watafute mchezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira. Nadhani hapo amempata mtu, ingawa anaweza asifiti 100% kwenye uwezo wa Chama, kwa sababu Chama anakupa zaidi ya kile kitu ambacho kuna wachezaji wengi hawezi kupatia, lakini wanaweza wakawa wamepunguza lile gap lake kwa kiasi fulani. Unapopata mchezaji ambaye anakuwa na uwezo wa kukaa na mpira, unapopata mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi ambazo ni za aina tofauti tofauti, anaweza kupiga pasi ambayo inatoka upande mmoja wa uwanja kwenda upande mwingine, inakuwa inakupa nguvu ya wewe kuwa na selection nzuri, na kitu ambacho kinafanywa na Simba Sports Club kinawasaidia wenyewe kuweza kuwa na selection kubwa ya kikosi, maanake wanakuwa na wachezaji wengi ambao kwa ubora wao ni wachezaji ambao wote wanakuwa na ubora. Kwa kitu hiki kinakuwa kinawasaidia wenyewe. Hata mwalimu Dafsi anapokuwa anatafuta selection ya wachezaji yupi aanze katika mchezo upi, basi moja kwa moja anakuwa anachagua mchezaji yule ambaye anakuwa na uwezo. Maanake nimeona katika kocha Simba wachezaji wote ambao wamesajiliwa wamesheheni ubora mkubwa. Hamna mchezaji ambaye ana CV ndogo, hamna mchezaji ambaye uwezo wake unaweza kuubeza moja kwa moja. Kila mchezaji ambaye amesajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi nimeona ana ubora mkubwa. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kutilia shaka uwezo wa Awesu Awesu. Kila mtu ni shuhuda wa kila ambacho amewahi kufanya, ingawa katika vilabu vikubwa amewahi pita katika kikosi cha Azam pale hakuweza kufanya vizuri kama nilivyokujuza hapo awali. Huenda kuna baadhi ya mambo hayakuwa sawa, lakini naamini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama atakuwa amejiandaa vizuri, basi ana uwezo wa kufanya vizuri na kila kitu kikawa kinakwenda vizuri na akasaidia kuweza kuyafikisha mahali ambapo yanastahili kufika malengo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo msimu ujao wana malengo ya kufanya vizuri wakiwa wamepoteana katika misimu kadhaa iliyopita hapo nyuma. E bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na kukumbusha, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunazipandisha hapa. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji wa Mbayu TV.